Na tumetangaza vita dhidi ya adui wa Kenya watatu. Adui tatu. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini. Sawa? Ugonjwa, ujinga, umaskini. Sawa? Hawa ni maadui ambayo sisi mpaka tumudu. Tukiangusha hawa maadui chini, tumeinua Wakenya. Hiyo ndio madhumuni yetu ya kuleta Azimio la Umoja. Azimio la Umoja kwanza, ili tuweze kupigana na hawa maadui mpaka tuungane pamoja. Wimbo wetu wa taifa inasema, Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Raha tupate na hiyo raha mmepata? Mmepata hiyo raha? Mmekuwa na huzuni tupu, sio? Kwa sababu gani? Hatujakuwa na wataishi kwa undugu, kwa amani na uhuru. Undugu mpaka tudumishe. Undugu inamaanisha ya kwamba hakuna ubaguzi kwa msingi ya kirangi, kwa msingi ya kikabila, kwa msingi ya kidini, kwa msingi ya kijinsia, kwa msingi ya kiumri. Tunaungana pamoja kama Wakenya, kama kitu kimoja. Hakuna Mluhya, hakuna Mjaluo, hakuna Mkamba, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkalenjin, hakuna Mjikenda, hakuna Mturukana. Yote sisi zote tuko Wakenya. Sawa sawa? Unachukua ndugu yako kama ndugu yako. Sasa hiyo ndio kufanya hiyo kwanza, tutaunganisha Wakenya. Ndio sababu tunasema Azimio la Umoja.